Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu katika imani, kwanza tunahusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ili mwanadamu afaulu hapa duniani na kesho akhira, lazima ajifungamanishe na takwa. Na takwa ni nini? Takwa kama walivyofasiri masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhim, wasema at-taqwa ni al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil wal-isti'dadu li-yawm ar-rahim. Taqwa imefungamanishwa na mambo haya manne. Kwanza ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil, na kuifanyia kazi Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal-qana'atu bil-qalil, na kuwa na qanaa na kile alichokadiria Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na qanaa na kile kidogo alichokupa Allah tabaraka wa ta'ala, walisti'dadu liyawmi rahim, na kujiandaa na siku ya kukutana na Mola wako. Hii ndiyo tafsiri ambayo wengi katika ulama wameenda nayo. Ndugu Waislamu, usiku huu wa leo tutakumbushana kuhusiana na hizi familia ambazo tunaishi nazo. Wengi wetu au sote tuko na familia, aidha wewe ni mzazi au wewe ni mtoto unaishi na baba na mama. Katika maisha haya ya dunia, kila baba anaenda mbio ili familia yake iishi maisha mazuri. Familia inapokuwa na maisha mazuri, bila shaka sifa nzuri zitamwendea baba wa ile familia. Bila shaka sifa nzuri zitamwendea kiongozi wa ile nyumba. Lakini kinyume chake, familia ikiwa na maisha mabaya, familia ikiwa duni, lawama zitaenda kwa yule mwenye kusimamia ile familia. Lakini leo ndugu Waislamu, tunataka tutoke katika ulimwengu huu wa dunia, twende akhira, kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi familia zitakuwaje?
Siku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, wa nufikha fi suri fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun, pindi litakapopigwa baragumu, punde tawaona wanadamu wakitoka katika makaburi yao mbio, wanaelekea wapi? Ila rabbihim, wanaenda kwa Mola wao. Allah subhanahu wa ta'ala atakapotoa amri lipigwe baragumu hili, bila shaka baada ya hapo kila kiumbe kilichozikwa kitaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kitatoka katika lile kaburi na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ila ardhi al-mahshar, kuelekea katika ardhi ambayo ni ardhi ya hisabu. Watu watahesabiwa siku hiyo ya Kiyama na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hali gani zitakuwa kwa familia hii ambayo baba alienda mbio katika dunia hii ili familia iishi vizuri, baba alienda mbio katika dunia hii ili familia yake isiwe ni familia ambayo itakejeliwa. Baba alipambana kila njia ili familia hii iwe ni moja katika zile familia ambazo lau zitatajwa familia kwa uzuri basi iwe ndani. Sasa siku hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, familia hizi zitakuwaje? Hali ya kwanza ambayo itapata familia hii ni hali ya kuhuzunisha, ni hali nzito, ni hali ya kukimbiana, kila mmoja ana lake linalomshughulisha. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, fa idha ja'at as-sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, pindi litakapopigwa ule ukelele, yawma yafirru almar'u min akhihi, siku hiyo mwanadamu atamkimbia ndugu yake. Hii ni mashhad nzito, ni hali nzito ya familia. Baba hakuwa tayari kuwa mbali na familia yake, lakini siku hii Allah sema yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mja au mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na babake na mamake. Mama yule ambaye hukuwa tayari wewe kuona akitukanwa, baba yule ambaye hukuwa tayari kumuona baba huyo akipata tabu, hali ya kuwa wewe una nguvu za kumsaidia baba yule. Lakini siku hiyo baba atakimbia mwanawe, mwana atamkimbia babake, mama atamkimbia mwanawe na mwana atamkimbia mamake. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, bali mtu atamkimbia mkewe na wale wanawe ambao walikuwa ni vipenzi vyake, ndiyo furaha yake katika nyumba yake. Lakini siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala asema watakimbiana, baba atamkimbia mkewe na atawakimbia watoto wake. Ni siku nzito ahibati fillah. Bali Allah subhanahu wa ta'ala asema ya ayuha nnasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea ile hali nzito ya siku ya Kiyama, mama aliyekuwa ananyonyesha siku hiyo atamwacha mwanawe, mama aliyekuwa na ujauzito, ujauzito utatoka. Kwa hiyo hali itakayokuwa siku hiyo ya Kiyama, Allah sema watara nnasa sukara, na mtaona watu kana kwamba wamelewa. Na mtu akiwa amelewa, bila shaka tunajua kwa ile hali aliyonayo, hatembei kwa hali ya kawaida anayotembea mwanadamu. Allah sema ma hum bisukara, wala hawajalewa, walakin adhab Allah shadid, lakini adhabu ya Allah ni nzito. Sasa siku hii ya Kiyama watu wanapokimbiana kwa sampuli hii, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea sababu ya hawa watu na hii familia kukimbiana siku ya Kiyama. Asema likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mtu siku hiyo ana jambo linalomshughulisha, ana jambo ambalo analiendea mbio yeye kulijua kwa Mola wake. Ni kipi amekitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kipi atalipwa kwa yale aliyoyafanya katika ulimwengu kama huu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema watakimbiana siku ya Kiyama, baba, mama, mume kumkimbia mke wake na watoto wake. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni, kila mmoja ana jambo linamshughulisha siku hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mashhadi nzito ahibati fillah ya familia hizi ambazo tunaishi nazo katika ulimwengu huu, familia ambazo tuko tayari kujitolea nafsi zetu ili ziishi vizuri. Mashhadi ya pili na hali ya pili ya familia siku ya Kiyama ni mashhadi yenye kufurahisha, ni mashhadi ambayo kila mmoja atakapoisikia mashhadi hii basi moyo wake utakuwa na furaha. Ni mashhadi ya shafaa, ni hali ya kuteteana siku ya Kiyama. Mtume alayhi salatu wassalam sema yuqalu lilwildani yawm alqiyama, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwahukumu waja wake, kuhesabiwa waja wake, wa peponi washahukumiwa waende peponi, wa motoni washahukumiwa kuingia katika adhabu ya Allah, waliyadhu billah. Asema yuqalu lilwildani yawm alqiyama, watoto wataambiwa siku ya Kiyama, udkhulul janna, ingieni peponi. Hawa ni watoto wale ambao wamehukumiwa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto hawa watakapofika katika mlango wa pepo watawaambia malaika, hatta yadkhula abauna wa ummahatuna, mpaka waingie baba zetu na mama zetu. Malaika wakawa na hiwar baina yao na hawa watoto, wanawaambia waingie peponi, watoto wanasita, wanasema hatta yadkhula abauna wa ummahatuna, mpaka waingie baba zetu na mama zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anaiona hiwar baina ya malaika na hawa watoto, anauliza mali arahum muhnabitin, kwa nini nawaona watoto hawa wanasita hali ya kuwa washahukumiwa waingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawaamrisha watoto hawa waingie peponi, watoto wanasita, wanamwambia ya Rabb, hatta yadkhula abauna ummahatuna, mpaka waingie baba zetu na mama zetu. Allah subhanahu wa ta'ala aitoe amri waletwe baba zao waingie nao katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, waletwe mama zao waingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mashhadi ya shafaa, mashhadi ya kuteteana, familia ambayo ilimtambua Allah subhanahu wa ta'ala, familia ambayo ilikuwa na kiongozi baba aliyekuwa tayari kuwalia watoto wake katika maadili ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, katika maadili ya kumpwekesha Allah tabaraka wa ta'ala. Watoto hawa wanapata fursa ya kuingia na wazazi wao katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Ndugu katika imani, siku hii ya Kiyama hali ya familia itakuwa ni hali nzito. Mtume alayhi salatu wassalam akielezea Ibn Abbas radhiyallahu anhu, asema Mtume alayhi salatu wassalam, inna ar-rajula La turfa'u darajatuhu yawm al-qiyama, mwanadamu atapandishwa daraja siku ya Kiyama katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atauliza, ni kwa ajili gani nimepata upgrading katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Amepata promotion katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, amepandishwa daraja. Anaulizwa ni kwa ajili gani, anauliza ni kwa ajili gani nimepandishwa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala. Anaambiwa listighfari waladika lak, ni kwa ajili ya istighfar ya mtoto wako kwako wewe, amekuombea msamaha aliyekuwa ameondoka katika dunia, yeye alikuwa tayari kukuombea msamaha. Vipi mtoto atamwombea msamaha babake au mama yake akiwa hamtambui kwanza Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa hatambui umuhimu wa wazazi hawa, paka akawa ni mwenye kuwaombea dua, paka iwe siku ya Kiyama baba huyu au mama huyu atapandishwa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya pepo ya Allah tabaraka wa ta'ala. Lazima iwe ni familia ambayo inamjua Mola wao, iwe ni familia ambayo imeleleka katika maadili ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na ya kujua umuhimu wa hawa wazazi. Bali miongoni mwa mashhad ambayo itakuwa siku ya Kiyama, Mtume alayhi salatu wassalam sema baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwahukumu waja wake kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa ta'ala, watu wataingia peponi. Mja atauliza, familia yangu iko wapi? Yuko wapi babangu? Yuko wapi mamangu? Yuko wapi mke wangu? Na wako wapi watoto wangu? Yuko ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hivyo, familia yake pia imehukumiwa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wako ndani ya pepo. Lakini pepo ya Allah ina darajat. Yeye yuko pepo ya juu, familia yake wako pepo ya chini. Allah subhanahu wa ta'ala aliposikia hiwar baina ya mja huyu na malaika, wakaamrishwa familia iletwe pamoja, ikutanishwe na bwana huyu ambaye yupo katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zote ananeemeka, neema alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya pepo, lakini bado furaha yake ni kuiona familia yake, bado furaha yake ni kumwona mama yake, baba yake, mke wake na watoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala anaitimiza furaha yake. Wanaletwa familia yake katika pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemweka mja wake yule. Na hili analithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, sio maneno ya porojo, bali Allah subhanahu wa ta'ala sema, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, na wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na familia yake ikamfuata kwa imani hiyo, familia yake ikawa pia inamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, alhaqna bihim dhurriyyatahum, tutawakutanisha pamoja na familia zao katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama alatnahum min amalihim min shay, na wala Allah hatupunguza chochote katika amali zao. Wale waliokuwa daraja ya juu, lau wataletwa familia yake kutokea katika daraja ya chini na kupelekwa juu, haina maana kwamba yule aliye juu ataregeshwa chini ili hawa wawekwe juu. Wama alatnahum min amalihim min shay, Allah sema hatupunguzi chochote katika amali zao. Allah subhanahu wa ta'ala anayekutanisha familia hii na au familia inakutanishwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni furaha iliyoje ahibati fillah, kwani sisi hatuko tayari kukutanishwa na mama zetu na Na baba zetu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hatutaki kukutanishwa na wake zetu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na watoto wetu. Tusiwe na fikra ya kwamba, unajua kuna fikra mitaani uingia kwamba mimi bana nataka nikiingia peponi nipate mke mpya, sitaki huyu hapa nasumbua bana, mkorofi. La, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala haiko kama tunavyowaza. Ukakaa ukasema mimi bana nataka nikifika peponi nianzishe familia mpya, bali tambua ya kwamba leo mke huyu Allah atamkadiria kuingia katika pepo yake, atakuwa ni mke bora, atakuwa ni mke bora zaidi ya wale wake ambao wako katika pepo ya Allah, sababu amepita katika mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wale Allah amewaumba kwa mfumo huo tayari wao hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wale Allah subhanahu wa ta'ala ashawaumba hawana haja ya kumwabudu Allah, hawajakalifishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba wao wamekiwa mtihani, lau wasipofanya hivyo watapata madhambi. Lakini hawa Allah amewatahini kwa mtihani huu wa dunia, wakafaulu, wakaipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam, siku moja kuna bwana alikuwa anakuja na mtoto wake msikitini, mara kwa mara anakuja na mtoto wake kuswali. Na hili liwe funzo kwa kila baba mwenye mtoto. Usio unakuja msikitini kisha mtoto wako unamwacha huko nyumbani, kisha mtoto huyu unatarajia baada ya muda awe ni mtoto mwema, awe ni mtoto ambaye atakutambua. Sisi ndio tunawaharibu watoto wetu. Mtoto unatakiwa umfundishe mazuri akiwa ni mdogo. Anajifunza kwa kuona mtoto. Akimuona babake amekuja msikitini anasali, anaiga yule mtoto. Akimuona baba yake anatoa sadaka, anaiga yule mtoto. Akimuona baba yake anaongea maneno mazuri na watu, anaiga yule mtoto. Isiwe kinywa chako mara kwa mara unatoa matusi. Umekosana na mkeo nyumbani, basi unatoa maneno makali mbele ya watoto wako. Watoto wanaiga kwa kuona au wanajifunza kwa kuona. Sasa baba huyu alikuwa akija na mtoto wake msikitini. Mtume alayhi salatu wassalam akamuita, akamuuliza, unampenda huyu mwanao? Akamwambia, naam ya Rasulullah, bila shaka nampenda mwanao. Na alimuuliza na malengo, alijua naam anampenda mwanao. Kikapita kipindi cha muda mrefu, akawa baba yule haji tena na yule mtoto. Akawa baba yule Mtume alayhi salatu wassalam anamuona kila akija msikitini anakuja peke yake. Akashangaa, kwa nini? Akamuita, akamuuliza, vipi mtoto yule yuko wapi? Bwana kama yule akaanza kutoka na machozi, kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amekigusa kidonda alichokuwa nacho cha muda mrefu. Akamwambia, ya Rasulullah, mata waladi, amekufa mtoto wangu muda mrefu. Mtume alayhi salatu wassalam alipomuona bwana yule analia, akamwambia, ala tarda alla ta'tiya yawm alqiyama baban min abwabil janna illa jaa yas'a hatta yaftahahu lak. Hivi uridhi siku ya kiyama lau Allah atakuhukumia kuingia katika pepo yake, lau Allah atakupa ruhusa wewe kuingia peponi, awe mtoto huyu ndio atakuwa yeye atakuja kufungulia mlango wa pepo, huridhii hili? Akampa bishara na akamtia furaha Mtume alayhi salatu wasalam kwa ile huzuni aliyoiweka Mtume alayhi salatu wasalam katika kifua cha baba huyo. Amwambia, huridhii hivi siku ya kiyama yule mtoto awe ndiye atakayekufungulia mlango katika milango ya pepo? Sisi hufurahi unapofika nyumbani, kabla hujafika mlangoni huwa kuna sauti unaitoa au kuna ishara unaitoa. Kila baba ana hali yake anafanya. Wale watoto tayari wanajua huyu ni baba anakuja, wanakuja mbio kufungua mlango. Unakuwa na furaha, watoto wako wanakupenda, Watoto wako wanakimbilia. Sasa hali hii iwe ndio siku ya Kiyama ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, kwa kuwa wanapenda khairi, kwa kuwa wakipata fursa ya kusikia mazuri kwa Mtume alayhi salatu wassalam wanataka kujua, wakamuuliza Rasulullah, hili jambo na hii bishara ni ya huyu bwana peke yake au ni yetu sote? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, bal likullikum, bali ni ya kila mmoja wenu, yule ambaye atakuwa tayari kuwalelea watoto wake katika maadili ya dini, kuwafundisha ya kheri, kuwaonesha mazuri, basi bishara hii itampata siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu, tuwe ni wale watu ambao tunatamani mazuri kwa familia zetu, sio hapa duniani tu, hata kesho akhera. Tuna imani ya kwamba tutakutanishwa na familia zetu siku ya Kiyama, familia zile ambazo zimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, familia zile ambazo zitakuwa katika barabara ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na isiwe unatarajia ya kwamba wewe utakutanishwa na mzee wako na mama yako, aidha wewe au yule mzazi wako alikuwa akimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo hii au katika dunia hii. Hilo ni kitu ambacho kwa Allah subhanahu wa ta'ala kifanyiki, kwa sababu Allah ashasema kwamba wale watakaomshirikisha yeye, basi moto wa Allah subhanahu wa ta'ala ndio makazi yao. Moto wa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo itakuwa ni maisha yao humo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza katika Qur'an, walladhina kafaru lahum naru jahannam, wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kule Allah sema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimani, sharti wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kisha wamfuate au familia yake iwe itakuwa na imani hiyo ya kumwamini Allah subhanahu, ndio Allah atawakutanisha nao katika pepo yao. Isiwe mzee wako amekufa katika ushirikina kisha bado unamlilia Allah msamehe. Hiyo ni kazi unaifanya ya bure. Mtume alayhi salatu wassalam alipoonywa akaambiwa, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, haikuwa kwa mtume na wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala wawatakie msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata ikiwa ni watu wao wa karibu. Wakishaondoka katika dunia hii na hali hii, basi ya kumwachia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu katika imani, tuzijenge familia zetu, tusiwe tuna hamu ya kwamba familia zetu ziishi maisha mazuri katika dunia hii, tukae katika majumba mazuri, familia zetu zile vyakula vizuri. Isiwe hamu yetu ni hiyo tu, wala haikatazwi ya kwamba Allah amekuneemesha kisha ukawa wewe unafanya ubakhili na familia yako. Allah amekupa katika dunia kisha familia yako inaishi maisha ya duni. Makosa ni uishi kulingana na hali aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa hamu yetu ni sisi familia zetu ziishi vizuri katika maisha haya ya dunia, maisha yenye misukosuko, maisha ambayo yana mtihani ndani yake, dunia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta ili kututahini. Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi. Tumeletwa tu Allah atupe mtihani. Hakuna ambaye hana mtihani katika dunia, bali waliokuwa na mitihani mizito ni manabii wa Allah subhanahu. Ikiwa ni maisha magumu unayopitia, Angalia maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam, ni maisha mazito aliyopitia Mtume alayhi salatu, kipenzi cha Allah. Alikuwa anaweza kunyanyua mikono na kumwambia ya Rabbi, nipe mali, ya Rabbi, nipe hili, na akapewa. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam alimwomba Mola wake amweke mbali na ufukara na ukafiri. Ufukara, ukiwa fukara ni hali nzito sana, ni hali ambayo inaweza kukupelekea ikiwa imani haipo katika kifua ukatoka katika barabara yako. Kwa hiyo tuzijenge familia zetu zimtambue Allah subhanahu wa ta'ala, ili kesho mbele ya Allah ziwe ni familia ambazo zitaokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ziwe ni familia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ataziingiza katika pepo yake. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie aweze kutukutanisha na familia zetu ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Kwa haya machache tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.